Nitaendaje? Maana vijana waliendesha gari yangu bila kuangalia temperature, bila kuangalia maji, kutoka Kunduchi mpaka kwetu wakaichoma moto. Bahati haikuwaka moto kabisa na kuungua, lakini ilinoki ikazima ikasimama. Haina mpango tena mpaka neema itoke kwa Mungu juu. Amen. Mafundi wamekula hela mpaka nikakoma, nikasema yatosha, na mgoja Bwana. Sasa nikawa nawaza hapa, hii revival seminar nitafanyaje? Na viwalo namna hii kuingia navyo kwenye daladala namna hii ni mwiko, unaivunjia heshima suti. Kivaa suti ya nguvu namna hii utakiwi kukohoa ovyo, unakohoa kiaina, sio. Kivaa suti namna hii usicheke na kuachama mdomo, wewe cheka unaitia heshima suti. Nikawa najiuliza nitaendaje kutoka nyumbani. Nilishona kaunda suti tatu za ghafla, zile zinatia heshima. Ukikaa kwenye daladala unakupisha kiti. Amen. Basi Mungu alinijalia kwa hekima hiyo. Nikawa nawaza kurudi sasa, magari ya kwetu watu wanaingilia madirishani kwenye daladala. Sasa hasa viwango vya nguvu na mnaonge nazo kwenye dirishani, wanasema mzee huyu mzee mzima, lakini ovyo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Bishop Mwakibolwa. Huduma ile ile alitoa Nissan yake kila jioni kunitoa hapa mpaka nyumbani, mpaka nyumbani mlangoni. Walipata tabu sana watu wakiona ile Nissan inaingia pale, kumbe ndani yuko mzee wa viwango GB. Haleluya! Mama aliona ajabu, ananiona. Siku ya kwanza alichanganyikiwa, anaona Nissan inaingia pale nyumbani kama mbunge, mwenyekiti wa kamati fulani bungeni inaingia pale. Anajiuliza nani? Anaona mume wake anashuka, anaona mume wake anashuka. Ukimtumikia Bwana, Biblia inasema anakuheshimu. Amen. Amen. Basi niko hapa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sikujua kwamba bishop atakuwa ameondoka mahali, lakini nilimwambia uniombee ile gari iamke, na itaamka. Bwana asifiwe. Hebu niweke utangulizi japo beti moja na chorus, volume 2 wimbo namba 1, japo beti moja na chorus, nisafishe koo tayari kwa kushusha vitu vya uhakika. Na niliwaahidi ya kwamba asubuhi ya leo nitaombea ujazo wa Roho Mtakatifu baada ya kuahirishwa kwenye ibada ya kwanza, lakini nikasema hii tutaomba kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Studio. Yes.
Wakati nikiwa mchungaji kule Tanga, alikuwa mtundu, alikuwa analeta fujo kanisani, lakini sifa moja alikuwa nayo Silas, alikuwa karibu sana na mama yake, daima yuko kifuani kwa mama. Amen. Juzi alipopata mikutuo nilihuzunika sana, lakini credit amepata. Watangazaji wachache sana wanaotajwa na BBC, lakini Sila ametajwa, na akiomba kazi wataangalia CV, watajua huyu aliyepigwa na wakumlinda wakampiga, huyu anajua kazi. Barikiwa kijana wangu. Ujumbe wa leo ni huu, sema ehe. Kutambua maskani ya Roho Mtakatifu. Labda nikuongezee, kutambua maskani mpya ya Roho Mtakatifu. Fungua maandiko sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo. Sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo, nisome pamoja nawe mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Sikiliza, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Bwana asifiwe. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Bwana Mungu, libariki neno hili, ipatie ufunuo mpya utakaowafaa watu wako katika jina la Yesu, amen. Bwana Mungu alivyokuwa anaumba mbingu na nchi, dunia yote ilijawa na maji na giza lilifunika kwenye vilindi vya maji. Biblia inasema Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Ilitulia. Maana yake kama wangekuwepo watu wakati ule wakimtaka Roho wa Mungu waende juu ya uso wa vilindi vya maji. Ikatulia, haikuwa na kazi, maana wakufanya nao kazi hawakuwepo. Roho ya Mungu ilitulia. Sasa tusome mstari mmoja ili niingie kwenye tafsiri zaidi. Mstari wa 9. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Bwana asifiwe. Na Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Hapo bado unatega ujumbe haujaja, najiwekea maswali kwanza, ya kwamba maji yalijaa juu ya uso wa dunia, Roho wa Mungu akatulia juu ya maji. Sasa Mungu anaposema maji yaliyomo duniani yagawanyike ili pakavu paonekane, maji yakagawanyika yakajikusanya baharini, na mengine Swali langu likawa, yule aliyekuwa ametulia juu ya uso wa maji alienda wapi na makao yake yametawanyika? Roho wa Mungu aliyetulia juu ya uso wa vilindi vya maji alienda wapi? Maana makao yake yalikuwa yametawanyika. Na hatusomi ya kwamba Roho wa Mungu akaenda kule kwenye maji baharini akakaa. Baharini utakutana na majini na mapepo. Sasa alienda wapi? Nikapata ufunuo maskani tatu za Roho Mtakatifu. Moja ndiyo hii, ishaharibika. Sasa takaa wapi? Hebu tusome Mathayo sura ya 3. Mathayo sura hii ya 3, nisome pamoja nawe, utajua wazi wazi ya kwamba alikuwa anakaa wapi baada ya maji kutibuka. Mstari wa 13. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Basi akamkubali. Mstari wa 16, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu ikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake, na tazama, sauti